Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Muhimu ya M-Pesa. Lakini mtatuia radhi kidogo, tuna haraka kwa sababu hivi ninavyoongea baraza la madiwani Mpwapwa wananisubiri, na madiwani wakishazidisha saa 8 saa 9 pale watataka kulala na malipo. Kwa hiyo nitaomba mtuie radhi, tutakatisha kidogo ili tuweze kuwahi. Lakini nilijisikia faraja sana kuja kushiriki hapa kwenye huduma ambayo mimi pia ni mteja, ni mtumiaji. Sasa inapofanyika kwenye mkoa wako kwa kweli ni faraja kubwa. Kwa hiyo nawashukuru nawapongeza sana kwa kuamua kwamba sherehe hizi zifanyikie hapa makao makuu ya nchi Dodoma, na kwa maana hiyo mmemuunga sana Mheshimiwa Rais juhudi zake za kuhamishia serikali Dodoma. Tumefarijika sana. Lakini sisi jambo kubwa ambalo nadhani tulikumbuke leo, tunasherehekea sherehe hizi ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa katika sayansi na teknolojia, kukua kwa sayansi na teknolojia. Na haya yametokea, huduma hii imetokea miaka 10 iliyopita, kuna ongelea 2008, karne ya 21. Sasa moja ya mafanikio ndio kukua kwa teknolojia ya digitali, kwamba leo kwa teknolojia hiyo unaweza ukasafirisha pesa, unaweza ukasafirisha sauti, unaweza ukasafirisha picha, picha ambazo ni live na picha za kawaida, vitu ambavyo kwenye karne ya 20 havikuwepo. Kwa haya ni mabadiliko makubwa sana ambayo yatufikisha leo hata kusafirisha fedha. Lakini pia ni lazima tukumbuke kwamba sisi bara la Afrika tumekuwa ni nchi za ulimwengu wa tatu, nchi maskini, na wanatuita nchi zinazoendelea. Sasa katika vikwazo ambavyo vinatufanya tuendelee kuwa maskini tusipowekeza, au tuendelee kuwa nchi za ulimwengu wa tatu tusipowekeza, ni kama tutaendelea kuwa nyuma kielimu, kama tutaendelea kuwa nyuma kwenye sayansi na teknolojia, kwenye masuala ya mazingira. Lakini moja ambalo limetufanya muda mrefu tupate tabu hata kwenye uwekezaji ni kwamba bado tumekuwa tukitumia mifumo ya fedha ya nchi za magharibi. Sasa unapokuwa unatumia mifumo ya fedha ya nchi nyingine, kwa uchumi wako hauna siri. Kuna mtu anaangalia unachofanya, anaweza kaamua kukuangusha au kukuacha, au sio jamani? Kama mtakumbuka hata wakati wa vita vya ugaidi, sasa hivi ukitaka kutuma fedha Marekani anaziona kule nje kwamba zinakwenda wapi, zinatoka wapi na kwa nini hizi ni nyingi, na wanaweza kukufuatilia. Ni kwa sababu sisi Afrika tumekuwa hatuna mifumo yetu ya fedha ambayo tunaweza tukaisimamia, na kwa maana hiyo ni kigezo mojawapo kinachotufanya tuendelee kuwa nchi za ulimwengu wa tatu. Sasa swala hili ambalo limefanywa na M-Pesa 2008, nimemuuliza mkurugenzi pale, kaniambia ilianzia Kenya na baadaye Tanzania. Kenya ni Afrika na Tanzania ni Afrika. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa sana. Nataka mlione hilo kwamba leo unasafirisha fedha kutoka mkoa kwenda mkoa bila nchi nyingine kujua. Ni wewe Mtanzania na mifumo yetu ya fedha ya Kitanzania. Hatuhitaji Marekani, hatuhitaji Mwingereza ajue kwamba M-Pesa sasa ili ifanye kazi yake lazima ipate kibali cha Marekani, cha Standard, sijui benki na vitu vingine. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii kuwapongeza sana tena sana Vodacom Wale ambao walianzisha huduma hii ya M-Pesa, na ndio ilikuwa huduma ya kwanza kwa kutumia mtandao wa kwanza wa Vodacom. Hongereni sana. Kwa hiyo nitaka mlione hilo kwamba this is very important. Lakini sehemu ya pili kwenye hili ni tunajifunza kwenye M-Pesa kwamba watu tumekuwa tukiwahamasisha kuweka akiba. Wako walioshindwa kuweka akiba kwenye mabenki, lakini jamani, ushindwe hata kuweka akiba kupitia M-Pesa, utakuwa mtu wa ajabu. Na utaona jinsi M-Pesa ilivyosambaa, imekwenda mpaka vijijini. Kwa hata wazazi wetu, ndugu zetu, kila mtu anatembea na benki yake mkononi. Kwa anaweza kujua hata matumizi yake na akabana matumizi na akaamua kuwekeza kwenye shughuli zingine. Pesa, mbona mnasahau pesa? Kwa hiyo nitaka hili niseme kama ni moja ya vitu ambavyo vimesaidia watu kuanza na changamoto kubwa tulio nayo Afrika na hasa tulio wengi ni kudhani kwamba kile unachobakiza unakitunza baada ya matumizi. Kumbe unatakiwa ubakize kabla hujaanza matumizi. Uamue kwamba portion fulani naweza fanya nini, nikaitunza, then ile nyingine ndio uanze kuigawa kwa matumizi. Sasa hii nadhani M-Pesa inatusaidia swala hili. Tumeona huduma ya M-Pesa ilivyosaidia sasa hivi, kama alivyosema kwenye presentation yake Dalala Katari, unaweza kulipa bili za umeme, bili za maji, nimeona vijana sasa hivi anaweza kaagiza vitu akaletewa kwa M-Pesa, kaletewa mpaka nyumbani. Kuna maduka ambayo yanafanya hiyo biashara sasa hivi. Hata sasa hivi ukienda dukani kama huna keshi anakuambia lipa kwa M-Pesa. Kwa hiyo kwa kweli kama ni swala la kukua uchumi, hii M-Pesa imechangia kukua uchumi kwa kasi sana, kwa sababu wajasiriamali wote sasa hivi anaweza kaagiza mzigo wa dagaa toka Nyasa zikaja Dar es Salaam na fedha zake akatumia kwa njia nini? Kwa M-Pesa. Umeharakisha uchumi, badala ya kusafiri kwenda na mzigo ukautue uuze ndio urudi tena kule Nyasa. Sasa hivi hicho kitu hakipo, au Mwanza, popote pale bidhaa mbalimbali tunafanya transaction kwa kutumia M-Pesa na huduma hizi zingine. Lakini nzuri zaidi ni hili ambayo amesema unaweza kuhamisha fedha toka kwenye akaunti yako zikaenda kwenye M-Pesa. Na saa hizi kuna credit card nazo zinafanya hiyo kazi. Kwa mimi nimekuja niwaunge mkono, niwapongeze sana M-Pesa. Hii huduma imechangia sana sana mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo kila mtu amekuwa ni ana ownership ya kutumia huu mtandao wa M-Pesa. Hongereni sana. La mwisho mawili, moja ni kwamba tuendelee kuhamasisha kuwekeza kwenye teknolojia ya digitali, kuwekeza kwa maana ya miundombinu, lakini kuwekeza vile vile kwa maana ya human resource. Sasa hivi kama mtakuwa mnafuatilia, hata vita zinapiganwa sasa hivi kwa kutumia teknolojia ya digitali, ambapo ndege zinaruka hazina watu mle ndani, zinakwenda zinafanya kazi ya kupiga au mabomu, zinarudi. Ni kwa sababu ya teknolojia hii ya digitali. Kwa hiyo sisi kama nchi, hasa training institutions, ni lazima tuwekeze. Tusiangalie tu upande wa hii huduma ya fedha, tuangalie kwa mapana zaidi kwamba maeneo mengi tunakokwenda yatakuwa yanaendeshwa kwa teknolojia ya digitali. Tukiwa nyuma, tutaendelea baadaye kuwa watumwa wa teknolojia ambazo zimeendelea za wenzetu. Tutakuwa tunaambiwa fanya hiki kwa sababu hatujawekeza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuliwekeza hilo. Lakini sehemu ya pili kwenu wenzetu ambao mnasimamia M-Pesa, hakuna jambo ambalo halina changamoto. Simamieni changamoto zinazojitokeza. Moja ni ile uharaka wa mtandao kujibu matakwa ya mteja, wakati mwingine inakuwa loaded, Inachelewa, au unanunua huduma ya umeme haileti jibu mpaka uende Voda waka cross check pale, atakwambia yes, kuna siku ulinunua zikarudi. Haya ni mambo ambayo yapo, ni kama changamoto, na naamini mlivyojipanga uwezo huo mnao, na jinsi teknolojia inavyozidi ku advance itawapa ujanja zaidi namna kutatua. Na mwisho niwapongeze sana Vodacom mkoa, Bwana Mchome, tunashirikiana sana kwa shughuli mbalimbali, na niendelee kuwaomba ushirikiano huu uliopo na mkoa wa Dodoma tuendeleze, ufike mpaka vijijini kule, wananchi watumie hizi huduma ili ziweze kuharakisha kuondoa umaskini.